Karibu sana katika kipindi hiki. Leo ningependa kuzungumza na wewe kijana, mada iko very hot, tuweze kuzungumza kwa pamoja. Ni jambo la msingi na la muhimu sana ambalo kijana kama kijana anapaswa kulifahamu. Nataka kuongelea kwa habari ya kujifahamu kwamba wewe ni nani, kujijua, kujitambua, kutambua malengo, kutambua maono ulionayo. Unajua vijana wengi hapa naongelea vijana wa kike na wa kiume, mara nyingi sana wenyewe wamefocus kwenye kutafuta kuwa na mwenzi wa maisha, kutafuta boyfriend, kutafuta girlfriend. Lakini jambo la msingi na la muhimu sana, kabla hujafika kwenye kumtafuta girlfriend, kabla ya kumtafuta boyfriend, unatakiwa kwanza kujitafuta wewe ni nani. Utakapoweza kujitambua kwamba wewe ni mtu wa namna gani, wewe una ndoto gani, wewe unahitaji nini katika maisha, ndipo utaweza kumtambua unataka mtu wa namna gani. Katika maisha tunayoishi ni lazima tujue ndoto zetu, maono yetu ya ndio yanayochagua tuambatane na watu wa namna ipi. Vijana wengi sana tunakimbilia kwenye kuangalia uzuri. Yule msichana ni mzuri sana, mimi nimependa jinsi alivyo mzuri. Yule kijana ni handsome, ninampenda jinsi alivyokuwa handsome. Lakini tunachoangalia sio ule handsome wa yule mtu au kwamba ule beautiful wa yule mtu. Hapana, kuna kitu kinaitwa ndoto, kuna kitu kinaitwa malengo. Hiyo amini ndoto yako, dream yako, unataka kuachieve kitu gani katika maisha? Kila mmoja kuna kusudi ambalo liko ndani yake ambalo Mungu ameliweka, anataka alitimilize kabla hajaondoka duniani. Kwa hiyo unatakiwa kulitambua kusudi lako vizuri, kujijua wewe vizuri ni mtu wa namna gani, ni vitu gani ambavyo umekusudiwa na Mungu uweze kuvitimiliza kabla hujaondoka duniani. Utakapovitambua vitu vya namna ile, ukatambua wewe ni mtu wa namna gani, ndipo itakapokuchagulia uambatane na mwanamke wa namna gani, uambatane na mwanaume wa namna gani, uambatane na marafiki wa aina gani, uambatane na vikundi vya aina gani. Unajua tunakuwa tunajikuta tunajiingiza kwenye makundi tofauti tofauti, tunajikuta tunakuwa na tabia fulani fulani, ni kwa sababu tu hatujaweza kujitambua sisi ni wakina nani. Nitakupa mfano mzuri. Ukimwangalia Daudi ndani ya Biblia, ukimwangalia Daudi tangia mdogo yeye alikuwa ni mchungaji, na katika kwenye kuchunga kwake alikuwa akipambana na wanyama mbalimbali ambao wanataka kuvamia mifugo ile ya baba yake. Lakini katika kuchunga kwake kote pia alikuwa anajitambua yeye ni mtu wa namna gani na ana kitu cha namna ipi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo ilipofika anapotafutwa mtu akwenda kupigana na Goliath, akajitokeza kwa ujasiri kabisa akasema mimi nitakwenda, kwa sababu alijua yeye ni nani, anajua amebeba kitu cha namna gani, anajua Mungu wake ana uwezo kiasi gani, na ndipo akasema mimi nitakwenda kwa ujasiri wote. Lakini angekuwa mtu ambaye hajitambui, angekuwa miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanaogopa kwenda kupigana na Goliath kwa sababu alikuwa ni mkubwa mno, kwa sababu alikuwa ni mzoefu wa vita, alikuwa na silaha za kutisha. Lakini hakuangalia silaha, hakuangalia uzoefu wa Goliath, hakuangalia chochote, alitambua yeye ni nani. Utakapoweza kujitambua wewe ni nani, itakupa confidence ya namna gani uishi. Kuna watu wengine, hata na mifano mingine hai tu kabisa. Kuna wengine kabla hawajajitambua walijikuta wamejiingiza kwenye mambo ya uchangudoa, wamejiingiza kwenye uvutaji wa vitu mbalimbali ambavyo vina hatari katika afya zao. Wengine wakajiingiza kwenye kuvuta bangi, wengine wakajiingiza kwenye kuvuta shisha, wengine wakajiingiza kwenye kuvuta sigara na vitu mbalimbali. Lakini baadaye Mungu alipowapa neema ya kutambua wao ni wakina nani, wakaviacha vile vitu, wakaanza kuishi maisha ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Na kusudi ndilo lililowachagulia waambatane na watu wa namna gani. Sio kila mtu anatakiwa kuambatana na wewe. Si kila mtu anatakiwa awe ni rafiki yako. Si kila mtu unatakiwa kumsikiliza na kumpa muda wako. Kuna watu wengine hawana chance kwenye maisha yako na hautakiwi kuwapa huo muda. Kuna mtu ambaye hadeserve kabisa your time, na wala usipoteze muda wako na wala moyoni mwako usiumie kwamba huyu mtu sijampatia muda. Ni haki yake kutokupata muda kwenye maisha yako. Kuna watu wengine ambao wanakuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kuharibu hatima yako. Sasa kama wewe hautajua kusudi lako na ukalilinda. Unajua kuna kutambua kusudi na kulilinda kusudi. Kama hautalijua kusudi lako na kulilinda lile kusudi lako, maana yake kuna watu watakuja kwenye maisha yako na kuharibu hilo kusudi lako pasipo wewe mwenyewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho nataka niongee na wewe siku ya leo, tambua una nini ulichokibeba. Wewe una jambo.
Gani ambalo unatakiwa kulitimiliza kabla ya kuondoka hapa duniani, na hilo jambo likupe ni namna gani ya kuweza kuchagua ni aina gani ya maisha uishi. Ukisoma kwenye Biblia, ukisoma katika Mithali 29 mstari wa 18 anasema pasipo maono mtu huacha kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Maono yako ndiyo yatakayokupa mwongozo wa namna gani ya kuishi. Maono ulio nayo ndiyo yatakayokupa mwongozo ni namna gani uishi, marafiki gani uambatane nao, ni namna gani ya kujipresent mbele za watu. Unajua, ukimwangalia labda tuseme mwanasheria, mwanasheria hawezi akajitokeza tu ovyo ovyo. Ni lazima utamkuta kama ni mwanasheria, utamkuta amevaa suti yake vizuri nyeusi, shati lake jeupe, yuko presentable, anaongea vizuri, kwa sababu anajua mimi kazi yangu ni mwanasheria na mimi kazi yangu ni kusimamia sheria, na popote pale yupo kwa ajili ya kusimamia kile kilichoko ndani yake, kuongelea kile kilichoko ndani yake. Ruhusu kusudi lako likuchagulie cycle yako. Na ni hivi vitu kwanza viko ni automatically, yani sio kitu cha kubabaisha, kiko automatically. Utakapojua kusudi lako ni lazima tu litakuchagulia cycle yako ya watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo la msingi, kabla haujaingia kwenye mahusiano, jitambue wewe ni nani na umebeba kitu gani, na ujue namna gani ya kutunza kile ulichokibeba. Na hata unapoanza mahusiano yoyote, anza kupresent kusudi lako, yani kusudi lako liwe mbele zaidi kuliko mambo mengine yote. Kuna wakati mwingine unakuta ni mabinti au ni kijana, unaingia kwenye mahusiano, unaacha lile kusudi lako, unaanza kuambatana kusudi la mwenzako. Yani unapokuwa na kusudi lako wewe na unakutana na mwenzako naye ana kusudi, unapoliacha lile kusudi lako kwa kigezo cha kusema upendo, ukaanza kumsikiliza yule mtu, unakuta kuna watu wengine wanaingia kwenye mahusiano wanaanza kukuambia kitu fulani sitaki ufanye hiki, sitaki ufanye hiki, sitaki hiki, sitaki hiki. Kwa hiyo unakuta vile vitu unaviacha, na ni vitu ambavyo vimebebana na kusudi lako, unaviacha, unaanza kuambatana na vitu vyake. Ni sawa sana kusema kujiua wewe, yeye aishi. Maanake unaua kusudi lako ili kusudi lake liishi. Lakini lengo la mahusiano sio mmoja kuua kusudi la mwenzake, ni wote wawili, kila mmoja akiwa na kusudi lake, kuambatana kwa pamoja, kusaidiana, kushirikiana, kunyanyuana, kila mmoja katika lile kusudi aliyoitiwa. Huyu anatimiza kusudi lake, huyu anatimiza kusudi lake, mnasapotiana kama partners. Mwanamke anamsapoti mwanaume kwenye kile kitu anachokifanya. Okay, ni hivi na hivi, anamshauri, labda anamtia moyo, wakati mwingine anamwombea. Mwanaume naye anaangalia, okay, wewe una kusudi gani? Wewe ni mwandishi wa kitabu, okay, hivi unajua tunaweza tukatafuta sehemu ya kupublish vitabu vyako kwa bei rahisi, labda kuna mtu fulani, hebu ngoja nikuangalizie hiki. Kwa hiyo unakuta ana partner yule ambaye anajua lile kusudi lako na anashiriki pamoja na wewe kukuza ile kusudi lako. Huyo ni mtu wa muhimu sana, na huyo ni mtu wa thamani sana, na ndio mtu wa kumshikilia. Lakini ukiona ni mtu ambaye kila siku yeye ni anakucrush, kila siku yeye hiki unachokifanya hapana, sio akikufai, akinini, lakini wewe ndani yako kabisa unajua hiki ndicho ninachopenda mimi kukifanya, na hiki ninachojua, na hiki ninachokifanya ndilo naona ni kusudi langu. Usiruhusu mtu auwe kile kitu ndani yako kwa urahisi. Fight for your purpose, fight for your dream, fight for it. Yaani usiruhusu mahusiano yakaue kilichoko ndani yako. Mahusiano yanatakiwa kukuza kilichoko ndani yako na sio kukiua. Ukiona una partner ambaye anaua kile kilichoko ndani yako, that is not a good person kwako. Huyo sio mtu sahihi kwako. Mtu sahihi kwako ni yule atakayekuja na kukusaidia kukua. Ni yule mtu ambaye mtakuwa kwa pamoja, kila mmoja katika kusudi lake. Kama ungependa kuendelea kuangalia video zangu, ningekuomba uweze kusubscribe, kucomment na kushare, na Mungu akubariki sana. Share to many youth as possible, kwa sababu ujumbe ni wa muhimu sana na kila mmoja anapaswa kuusikiliza. Kwa hiyo share kwenye platform zako, share everywhere, na Mungu akubariki sana sana. See you next time.